Kilichotokea leo ni kwamba tuliitwa kwenye kikao cha kamati ya fedha. Kikao kilikuwa kimeitishwa saa 8 mchana na tukafika hapa kabla ya saa 8 mchana, lakini kikao hakikuendeshwa kwa sababu sisi tuliendelea kudai kwamba mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita Charles bado ni meya halali, na kama nilivyoeleza kwenye mkutano wangu na waandishi wa habari na kama tunavyoendelea kueleza viongozi wenzetu kwamba mchakato mzima wa kumuondoa katika nafasi yake ulikuwa batili. Kwa hiyo na yeye alihudhuria kwenye kikao na akiwa ameendesha hicho kikao. Sasa baadaye mkurugenzi akaita polisi. Kwa hiyo baada ya majadiliano marefu sana na jeshi la polisi, na kikao hatimaye kiliendeshwa chini ya mtutu wa bunduki, na meya wakamchukua, wamekwenda naye, wanamshikilia jeshi la polisi, wanasema wameenda naye kwenye majadiliano, lakini sisi tumeambiwa kwamba wameondoka naye. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba kikao cha jiji la Dar es Salaam kwa mara ya kwanza tokea halmashauri ya jiji liundwe kimeendeshwa chini ya mtutu wa bunduki, jambo ambalo ninaliona ni kwamba ni la hatari kwa mustakabali wa halmashauri yetu, na hatuwezi kufanya maendeleo na mijadala iliyo ya wazi kwa sababu ya muingiliano wa watu kutaka kuacha kutumia majadiliano, kutaka kutumia vyombo vya dola kufanikisha malengo yao. Sisi msimamo wetu ni kwamba Isaya Mwita Charles bado ni meya halali wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na tumeendelea kusisitiza kwamba wasiomtaka wana njia mbili tu za kufanya. Moja, kutumia mamlaka, kanuni zetu za halmashauri, kama wanadhani wanayo kesi ya kuendelea waendelee kumuondoa. Lakini mbili, ambalo tumeliona, ambalo tunafikiri ni kwamba kama wao hawawezi kufanya taratibu, wavunje jiji. Hivi vinavyoendeshwa hapa haviwezi kuwa vikao vya halmashauri ya jiji, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni zetu vikao vinatakiwa viendeshwe kwa uhuru, na watu watakuwa na uhuru wa majadiliano na kutoa mawazo yao.
Na kwa siri.
Lakini kikao ambacho kilikuwa kimeanza saa 8 mchana kilikuwa kiisha labda saa 8:30, kimekuja kuanza saa 12 kasoro dakika 8. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutoa wito kwamba vikao hivi vya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam sio halali vinavyoendelea, na kwamba sisi tunaendelea na msimamo wetu kwamba Meya Isaya ni meya halali wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Asanteni sana.
Kikao kiliongozwa na nani?
Baada ya meya kuondoka, naibu meya aliendelea na hicho kikao baada ya meya kuchukuliwa na polisi. Meya wa manispaa za Temeke, Kigamboni, Kinondoni, Ubungo na Ilala si wajumbe halali wa kamati ya fedha, na wao wamekiri kwamba ndio mashtaka aliyoshtakiwa meya, lakini hicho kikao kimehudhuriwa na watu.
Msingi sio kikao.
Kwa hiyo sisi tunakiita kikao batili.
Sisi wakati tunahoji uhalali wa kikao hicho kabla hakijaanza, wao wametamka wote kwa pamoja kwamba kikao kimeanza, na wakati nasimama mimi mara mbili tatu nikinyoosha mkono, naibu meya akatangaza kwamba amenitoa nje, na mpaka kikao hiki tunafunga, naibu meya anatangaza kwamba mimi amenisimamisha vikao viwili. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kwa hivyo kikao cha leo mimi nahesabu sio kikao kimefanyika, kwa sababu wametamka tu kwa kauli moja kwamba kikao kimefunguliwa na kikao kimefungwa, ajenda zimepita, yani wamepitisha wote kwa kauli moja. Hatujapata nafasi ya kujadili ajenda moja baada ya nyingine. Kwa hiyo mimi binafsi naona tu ni aina nyingine ya ubakaji wa taratibu na demokrasia kwa na kanuni. Kama waandishi mnatambua, mgogoro wetu mkubwa wa nafasi ya meya, nimalize. Mgogoro wetu mkubwa wa nafasi ya meya tuliwahoji, mmepata theluthi mbili? Kwa sababu ili uweze kumuondoa meya kwenye madaraka yake, azimio ambalo sisi madiwani ambao tulikuwa tunasema kwamba madiwani walikuwa wanalalamika kwamba meya lazima aondoke, walipaswa wapate theluthi mbili. Sasa wao theluthi mbili ya 26 nyinyi wote mnafahamu, wakapata madiwani 16 badala ya 17. Kwa hiyo walichokifanya ni mkurugenzi wa jiji kuendeleza mambo ya hovyo ambayo yanapingwa na mtu yeyote anayefahamu kanuni. Na ndio maana watu wote na polisi wamekaa zaidi ya masaa matatu. Polisi wakielekezwa hizo kanuni, imani yangu na wenyewe wameona, wamezisoma na wakagundua meya anaonewa. Na ndio maana baadaye mkurugenzi tu kwa nafasi yake amewaomba tu kwamba polisi waingilie kati ili kikao kiweze kufanyika. Kwa hiyo wamekifungua chini ya polisi na kukifunga, hakujapata nafasi ya kujadiliwa.